Of course ni wazi msanii Diamond Platnumz kutokea 255 Tanzania amekuwa akihusishwa kuwa na mabifu na wasanii kutokea Kenya, na hapa namzungumzia mtu mzima Will Paul, lakini pia na mtu mzima Otile Brown, ambao sasa kwa upande wa Otile Brown of course yeye anakuwa anaonyesha wazi kabisa kwa kuandika katika mitandao ya kijamii, lakini pia kwenye some of interviews, na ikitokea labda Diamond ka achieve chochote au kazungumza kuhusiana na ukubwa wake East Africa, yeye alikuwa ni mtu ambaye amekuwa akipinga sana, sio, unanielewa? Sasa msanii kutoka Kenya 254 mtu mzima Will Paul Msafi amefunguka sababu za kukosana na Diamond Platnumz kuwa ni baadhi ya watu kutokea nchini Kenya walipeleka maneno ya uongo kwa Diamond Platnumz kuwa Will Paul anajeuri sana, wakidai kwamba Will Paul alitaka timu ya Diamond imfate kama wanataka kufanya naye mahojiano. Sasa Will Paul aliyasema hayo kwenye mahojiano yake ambayo alikuwa akifanya na presenter mkubwa by the way kutokea kule 254 Kenya ambaye anajulikana kwa jina la Mzazi Will Tuva katika kipindi cha Mambo Mseto, huku akiongeza kuwa alishangazwa na mtu mzima Diamond Platnumz kutokuposti nyimbo ambazo Will Paul alifanya na wasanii kutoka katika record label ya Wasafi, ambaye tunakumbuka alifanya ngoma ambayo inajulikana kwa jina la Pilipili, ambaye ngoma alifanya na mtu mzima Harmonize, lakini pia baadaye alikuja pia kufanya kazi na Rayvanny, ngoma ambayo ilikuwa inajulikana kwa jina la Yes. So kumbe maneno na uongo ndo alikuwa amesababisha mpaka Diamond Platnumz mpaka sasa hivi tunavyomwona yeye na Will Paul kama vile hamsini rasi hamsini majinun. So huyu hapa ni Will Paul, nataka umsikilize by the way alichokizungumza kuhusiana na beef lake yeye na watu jinsi walivyoweza kumchonganisha na Diamond Platnumz, lakini kwa upande wake ni mtu wa no hard feelings, hana chuki yoyote yeye na Diamond, ni maneno tu ambaye Diamond ameletewa ndo akawa amemind. So huyu hapa ni Will Paul, nataka umsikilize.
Kutanisha kwenye picha moja ambayo ni ya kihistoria sana. Nilikukutanisha na Diamond Platnumz, niliwakutanisha kwenye picha moja ambayo ni ya kihistoria sana.
Yeah.
Diamond aliangalia kazi zako na akakupenda sana, alikukubali. Since then, nakumbuka that time the purpose of your meeting was to see if you guys can work together.
Yeah.
Did you ever follow up with Diamond? Are you guys cool? Do you talk na Diamond?
Yes, I did follow up, and actually we flew to Tanzania with Clemo Calif Records.
Ah.
Yes, we went to Wasafi Studios. We had a meeting with Diamond na managers wake wote wawili, Salam na Tale.
Salam na Tale. Aha.
And so tuka agree, tukasema to come up na two songs and then tuchague hapo.
Aha. Aha.
We did that, but I just go through.
Oh, mlirekodi kabisa wimbo na Diamond?
Hapana, like ilikuwa to come up na two songs and then hao wachague. Yes.
You came up with the songs?
Yes. So ilikuwa hao wachague huko, but I don't know what happened.
Ah. Ah.
Yeah, juu hata tukiwa kwa hiyo meeting, he was so okay, he was so cool.
Ah.
Yeah, so I don't know.
Uliuliza nini?
Sijai understand Diamond kwa sababu let's say before Harmonize atoke Wasafi, before Rayvanny contract yake iishe, hawa wasanii wake, mi naweza sema nimefanya songs nao venye nilifanya Pilipili na Harmonize, Diamond hakuwa inipostia.
Eh. Aha.
I mean si lazima, but then ni wasanii wake, but watu wengine alikuwa anawapostia.
Ah.
Yes, you can check. Nikafanya na Rayvanny, it was a mega hit.
Aha. Yes.
He never posted the song. Na huyo ni mtoi wake, but watu wengine, hata wasanii wengine wa Kenya wakishirikisha watu wake, ana post.
Aha.
I never understood whatever ilikuwa ina happen, because for me he was an idol, you understand? Ni msee niligrow nikimwangalia ile design ya huyu jamaa na do job yake poa hivi na hivi. You know, I could perform with beats zake kwa events za gospel actually, then nilikuwa na twist kiasi, unaona? But then I don't know what happened. Nakumbuka tu kuna siku sijui ni information pia ilifika vibaya ama nini, cause kuna time Wasafi walikuwa wanataka kunifanyia interview, and then now you know I have a studio, I have a label, Saldido.
Aha.
So Diamond alikuwa huku, sijui alikuwa hoteli gani.
Eh.
Mi nikapigiwa simu nikaambiwa, ni aje unaweza fanya hii interview? Nikasema form ni gani? Hapo penye nakuja juu nilikuwa nataka tuongee na Diamond kiasi mbili tatu, atakuwa area. Akaniambia we kuja tu, atakuwa area. Nikamwambia haya sawa, nakuja. But then hiyo interview haikuwahi happen. I don't know why.
Ilikuwa interview ya Wasafi?
Lakini Willy Paul kidogo tu, sio kwamba nakukatiza kwa sababu nilikuwa mzazi.
Eh.
Willy Paul kuna kitu aambii wa Kenya.
Eh.
Hiyo siku kama sio hiyo siku nadhani ni kesho yake.
Eh.
Walichat sana na sijaiona Diamond anaandika message refu hivyo.
Alichat na Jose?
Yes, walichat sana wakatumiana voice notes na Willy Paul hakuwa anataka mtu yote wenye tulikuwa naye tujue the discussion what it was about. Now that it ni past na ye mwenyewe ameileta mezani. Maybe anaweza tuambie hiyo conversation ilikuwa refu, ilikuwa kuhusu nini? Ilikuwa ni majibizano ama ni mazungumzo?
Mimi venye naweza sema ni I think hapo sasa, kwa hiyo call nilipigiwa nikaambiwa niende huko, nikasema naweza taka kuongea na Chibu hapo mbili tatu. Kuna msee alichoma, tabia yetu ya Wakenya kawaida kuchomeana, kukatana mguu. So ni kama kuna mtu alichoma, cause message yenye Diamond alinitumia ni message siku understand.
Alikuwa anaongeaje?
Kama msee ako disappointed, ni kama nimeonyesha dharau fulani, sijui kama ni kwake ama ni kwa Wasafi, but I think wewe unajua mi huu jamaa ni msee tulikuwa like ningetaka to work na yeye hiyo time, you understand?
Kwake ama kwa Wasafi? Yes.
So kuna mtu tu alienda akaeka moto mahali.
Alisema umefanyaje?
Oh, nimekumbuka.
Mhm.
Ah, hii hata ni funny.
Eh.
Nilikuwa kijana kadogo ka gospel, unakumbuka?
Kumbuka ni kabisa si.
So ndio sasa hivi ndio ilifika. Diamond Kenya yeye alifikishiwa, aliambiwa ule kijana kichwa ngumu sana ule, amesema wewe uende.
Ah!
Amesema wewe unataka afanye interview, wewe uende studioni kwake huko, amesema uende.
Salvi. Hey Diamond, watu
Mimi nikaambiwa baadaye ndo nikajua, nikasema ai, hapana. Unaona, so Wakenya tunafaa tukuwe na roho ya upendo na usisikie uchungu wakati ndugu yako anaendelea.
ushauri mchomea ni kama ambao umesema?
Unajua nimesema kulikuwa na gumzo kati yao kwa sababu kwa hiyo conversation kitu yenye nilinotice, Willy Paul hakutaka nijue ni nini juu mimi ananiogopanga.
Eh.
Unajua maybe aliona nakuja niifanye 411 siku moja. So nakumbuka sana Diamond akiambia Willy Paul kwamba mimi ni ndugu, kwa hiyo maisha tutahitajiana, hata siku za usoni tutahitajiana. So yeah.
Diamond alimwambia Jose.
Alimwambia.
Kwa hivyo aliona kama ambao labda hukutaka kufanya nini ya
Ni mtu tu alichoma, ni mtu alienda
ushaijaribu kupata peace na Diamond?
kuna ile time, sijui ni time gani, nilienda da, so nikamtafuta. I think aliniambia alikuwa yes, but ilikuwa tupatane kama saa 8, then I don't know what came up na hatukuwahi patana, so mpaka wa leo hatujai ongea tena.
Oh. Unaweza mwambia nini Diamond? Kwa sababu najua yeye ni mtu anakuwaga mtu poa sana. Labda nini ambayo unaweza mwambia kama atapata ujumbe?
Kitu mimi naweza mwambia si ati hapa nitaanza kuomba msamaha vitu sijafanya mimi tena ni jini, unaona? Kitu naweza sema ni kae chini tuinue East Africa.
Eh.
Mimi nakwambia ile nguvu Diamond ako nayo na venye mimi najijua, hata nyinyi jiulizeni saa hii tukapiga kitu na Diamond hata saa hii, balaa Afrika itasimama.
Inaweza kuwa balaa. Afrika nzima.
So kuna vitu zingine tunafaa kuangalia beyond, tuangalie East Africa, cause kama sisi hatutashikilia East Africa saa hii, hao West Africans wataendelea kututandika.
Na niulize Willy Paul, don't you feel that noting that Diamond na Alikiba wamekuwa na a long term beef ambayo yani imekuwa kwa muda mrefu, na tunajua kwamba uhasama wao sio wa kiki tu, yani ni kama kuna vile wapatani, na wewe ni mmoja wa wasanii ambao wamefanya collabs na Alikiba. Don't you feel that maybe hiyo inaweza kuwa imechangia Diamond kuwa anaona huyu jamaa anafanya kazi na Studio B?
Asim.
Hapo sijui kama Diamond na Alikiba wana issues hizo, ni issues zao, hazinihusu.
Haikuhusu. Haikuhusu wewe.
Mimi naangalia Diamond the talent, the brand, Alikiba the talent, the brand.
No.